Ujue moyo wangu, uone kama ipo njia iletayo majuto ndani yangu. E Mungu, e Mungu we, e Mungu, unichunguze, ujue moyo wangu. E Mungu, uone kama ipo njia iletayo majuto ndani yangu. E Mungu. Unaweza msalimu mwenzako unapoketi chini katika jina la Yesu. Umebarikiwa. Tujaze hivi viti mbele tafadhali, na umebarikiwa sana. Karibu tena kwa wiki nyingine tena ya baraka, na pia ikiwa ni wiki ya mwisho, na pia ikiwa ni wiki ya mwanzo, mwisho wa Januari, na pia ni mwanzo wa Februari. Niseme tumeshukuru kuwa pamoja na wewe kwa mwezi huu wa Januari katika jina la Yesu. Kama vile nilivyomalizia mwaka jana nikikuelezea, ni vizuri ukae chini uangalie vile maisha yako imekuwa mwaka ambao umepita, umejifunza nini, umejua nini, ni nini za kurekebisha. Pia nitakuomba vile tunamaliza hii mwezi, kaa uangalie mwezi mzima umejifunza nini. Je, hii Januari mzima kuna kitu mpya ambayo umepata? Kuna kitu mpya ambayo umejua? Hii mwezi mzima ni sehemu gani ambazo umefanya vibaya? Je, kuna udhaifu ambao umeutambua kwa maisha yako mwezi huu? Kupitia mwezi wa Januari umeona ni nini unapaswa kurekebisha? Ni nini ambao si sawa ya mwaka jana umeendelesha ambao bado unapaswa kurekebisha? Ni nini unapaswa kuacha? Ni nini mpya ambayo si sawa imepatikana kwa maisha yako? Angalia hiyo kamwezi, usikawachilie kaisha hivyo. Angalia vile umefanya. Basi tunapoingia wiki hii moja, nataka kuleta somo hili katika jina la Yesu, na somo langu ni kuwa mwangalifu sana wakati wa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuwa mwangalifu sana wakati wa. So tutataja wakati mwingi sana, ndio maana sijaweka, lakini somo kuu ni kwamba unapaswa kukuwa mwangalifu sana wakati mambo haya yanatendeka kwa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Nilisema ni vizuri sana ufanye bidii kukuwa mwangalifu, kukuwa na maisha yako mwangalifu, kujua vitu, kuangalia vile unavyofanya vitu, ili tukaweze kuendelea kubadilisha maisha yetu. Mimi nilikuja gundua kila mara ninapogundua makosa yangu na ninapogundua sehemu ninapofanya vizuri, basi najipatia nafasi ya kukua. Lakini mtu asiyejua makosa zake, nataka nikuambie, kukua itakuwa ngumu. Sasa katika maisha yako, sio hii wiki peke yake, lakini nataka nikuombe, hii ni somo litakusaidia kuishi. Ni vizuri kuwa mwangalifu wakati mambo haya yanatendeka kwa maisha yako. Usikubali kuchukuliwa na hali zingine kabisa kabisa. Ni vibaya sana, kwa sababu shetani si mjinga. Tusome kitabu cha 2 Samuel chapter 17 verses number 1. Ni vizuri kukuwa mwangalifu wakati mambo haya yanakupata. Sikia vile ambavyo hii ni njama ya Absalomu, ameungana na washauri ama mshauri wa baba yake Daudi, wakitafuta njia ya kumuondoa baba yake kwa kiti, wakitafuta njia ya kuweza kumshinda, kumwangamiza baba yake. Na katika mpangilio yao, hii ndiyo wazo moja ama mbinu moja ambao waliona nikitumia hii mbinu nitafanya vizuri. Biblia inasema hivi, zaidi ya hayo, Ahithofeli akamwambia Absalomu, Niache nichague watu 12,000. Tuliona hapa neno ambalo ninaona hapa ni kuchagua, sio kufanya vitu. Chagua kufanya vitu, chagua marafiki zako, chagua maongeo ya kuongea, chagua vitu vya kufanya. Si vizuri kwa wewe kufanya vitu, unapaswa kuchagua cha kufanya. Chagua mahali ambapo unaenda, chagua ni nini unataka kusema. Sisi si watu tu wa kuongea, sisi ni watu wa kuchagua vile ambavyo tunafanya vitu. Na mojawapo ya shida ambayo inatutokezea katika maisha yetu ni kwa sababu tunafanya vitu tu, lakini hatuwazi cha kufanya, hatuwazi cha kufanya. Kila mara unapoleta neno nitachagua watu wa kuenda na wao, inamaanisha kwamba lazima utawaza, lazima utatumia akili. Lakini kuna watu hamchagui la kufanya, unaamka tu na kufanya. Chagua mahali pa kuenda. Hapana kaa kwa nyumba useme sina la kufanya na kutoka tu na kuenda. Hii ni mojawapo ya vitu ambayo inaleta shida katika maisha yetu. Chagua kufanya kazi, chagua kufanya vitu. Basi huyu mshauri aliyekuwa mshauri wa Daudi akaanza kumwambia Absalomu vile ambavyo yeye atafanya. Akasema kwamba niache nichague watu 12,000 nami nitaondoka na kumfuatia Daudi. Bwana Yesu asifiwe. Na kumfuatia Daudi usiku huu. Tayari amechagua wakati wa kumfuata Daudi, si mchana. Anataka atumie giza. Sasa nambari ya kwanza nitaanza kutaja to interpret giza ni ukosefu wa kujua. Chochote usichokijua uko kwa giza. Na tunaona adui anajua kutumia kenye haujui. Wakati ambao haujui, adui anasema atakuvamia saa hiyo. Maana giza tunasema elimu ni mwangaza, basi ukosefu wa elimu ni giza. Bwana Yesu asifiwe. Na adui anasema sitavamia anayejua, nitamvamia asiyejua. Wakati hauna elimu ya jambo fulani, kuwa mwangalifu, maana linaweza likatumika kukuingisha kwa shida. Wakati hauelewi ni nini wanakuambia mwende mfanye, kuwa mwangalifu, maana watatumia kutokujua kwako ujipate uko ndani ya shida. Mimi nasikiliza sana TikTok, mimi natumia sana kujua mengi, maana inaniletea vitu mingi kwa mkono yangu nijisikilizie. Nasikia hata watu wengi wakielezea sababu za kufungwa kwa jela. Maana leo tuko na vipindi vya watu wanawatembelea watu wako kwa jela. Kama kuna kipindi unapaswa sikiliza, sikiliza hawa watu wanaongea wakiwa kwa jela, wasikilize. Mimi napenda kusikiliza watu ambao walifanya makosa wakiongea. Napenda kuwasikiliza, hawa ni walimu wazuri kushinda watu wenye hawajafanya makosa. Nilikwambia kati ya marafiki unapaswa kuwa nao ni marafiki wenye walifanya makosa. Hao ni marafiki wazuri sana. Hapana kwa namna nakwambia mimi, unajua mimi naishi tu vizuri, mimi sija huyo sikae naye. Kuwa na rafiki ambaye amepitia maisha, huyo ni mwalimu mzuri. Sasa mimi husikiliza sana watu ambao wako kwa jela. Mimi husikiliza sana watu ambao walifunguliwa wakawachwa, walikuwa wamefungwa wakawachwa. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nawasikiliza wale watu walikuwa wameingia kwa ushetani wakatoka. Nawasikiliza sana hao watu, maana hawakuambii vitu walifundishwa, wanakuambia kenye walipitia. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ninawasikiliza sana na wananielimisha sana. Especially hawa wa jela nikiwasikiliza sana inanisaidia kuepukana na vitu vingine. Maana wengi walipatikana kwa kutokujua, na wakati haujui uko kwa giza, akajipata ameingishwa kwa dili mbaya, akafungwa, na hata si alikuwa na shida, ni mwingine alikuwa na shida, akafungwa miaka 20. Bwana asifiwe. So Ahithofeli akasema nitamvamia usiku, sitamvamia mchana. Yaani Wakati hajui. Sasa nambari ya kwanza tunaanza kwa kusema kuwa mwangalifu sana wakati haujui. Kuwa mwangalifu sana wakati haujui, maana hiyo wakati ni nafasi nzuri ya adui kukupiga na kuweka chini. Bwana asifiwe. Ukijipata hauna ufahamu, wacha kuendelea kufanya kenye unafanya. Ukijipata haujui mahali wanakuambia mwende, wacha. Nikasikia mwingine alikuwa mwezi akaniambia vile mimi nilichukuliwa na hao watu tukaenda, wakaniambia tuende town, tukaenda town. Tulipoenda town wakaniambia we simama hapa, mwingine hapa, mwingine hapa. Wakaanza kuiba. Bwana Yesu asifiwe. Na walipoiba, polisi walipokuja waliwafanya nini? Waliwabeba. Bwana Yesu asifiwe. Yeye akasema mimi sikukuwa nimejua tunaenda kufanya nini? Kuiba. Mimi sikukuwa kujua ya kwamba hapa mpango ni kwenda kuiba, lakini mimi niliona tu ameniambia twende tukae. Wakati haujui usiende. Hakikisha umeambiwa kwanza ndio utoke. Lakini hii mambo ya kukwambia twende nipeleke mahali, kwa nini unakubali kwenda mahali ambapo haujui? Hata kama ni rafiki yako mzuri, hata kama ni mtu mzuri, watu hubadilika. Kataa kuendelea kuchukulia watu vile walikuwa jana, sivyo walivyo leo. Leo tayari nataka nikuambie kuna mtu usiku ya leo imetosha, imembadilisha. Hayuko vile alikuwako. Sasa mtu anakuja anakuchukua anakuambia nipeleke mahali, usiende, nijulishe kwanza tunaenda wapi, tunaenda kufanya nini? Maana si shughuli yangu, ni yako. Nijulishe. So number one kwa maisha yako kuanzia leo, wakati haujui, kuwa mwangalifu sana. Na usijifunze kufanya vitu wakati haujui. Utumie nguvu ya kutokujua kugezi kufanya. Wachana nayo. Number one. Sema number one. Yokea jirani mwambie umesikia. Akasema nitamvamia ni lini? Usiku. Verses 2. Nami nitamshambulia. Ya pili nitafanya nini? Nitamshambulia. Kumbe pia anajua wakati wa kufanya nini? Je, unajua shetani anajua wakati wa kukushambulia? Unakumbuka vile shetani aliingia katika shamba la Edeni? Alijua wakati wa kushambulia. Wakati Adamu na Hawa hawakukuwa pamoja. Wakati Adamu na Hawa hawakukuwa pamoja. Sijui Adamu alikuwa wapi, maybe alikuwa kwa nyumba, alafu Hawa alikuwa ameenda shambani. Shetani akajua hii ndio wakati mzuri. Wakiwa pamoja wataerevushana, lakini wakati yako kando ndio nitamvamia. Wacheni niwaambieni, na nilisema shetani si mjinga, shetani ni mwerevu, kwa sababu anajua wakati wa kukushambulia. Anajua wakati wa kukushambulia. Bwana Yesu asifiwe. Sasa akasema nitamshambulia wakati atakaokuwa amechoka. Namba 2, wakati umechoshwa, wakati umechoka na jambo fulani, please kuwa mwangalifu sana. Wakati umechoshwa, wakati umechoka, kuna vitu vingi vitakuchokesha na kuna vitu vingi vitakuchosha. Huo ni udhaifu, huo ni wakati wa udhaifu, nataka uelewe. Wakati umechoshwa na jambo fulani, wakati umesinywa na jambo fulani, wakati umechoka, wakati umechoka, kuaga mwangalifu sana kwa hatua yenye utachukua na kwa maongeo yenye utaongea na vile utafanya, kuwa mwangalifu sana. Na pia huo wakati, maana ni wakati wa udhaifu, kuwa mwangalifu, maana huo ni wakati mzuri shetani anaweza akakuvamia. Huo ni wakati mzuri adui anaweza akakuvamia. Wakati umechoka, kuwa mwangalifu, maana wakati umechoka wewe ni dhaifu, kuna nguvu fulani umekosa. Adui anajua nitamvamia wakati amechoka. So nimesema wakati umechoka, sijui umechoka kufanya nini, sijui. Na wakati umechoshwa, uko kwa hiyo maisha sasa, mimi vile nilivyo, mimi nimechoshwa, ujue uko katika udhaifu. Huo ni udhaifu.
Kuwa mwangalifu, maana kuna monitoring spirit zinatafuta wakati wa kukuvamia. They are monitoring spirits zinangojea tu wakati kuna weakness fulani kwa maisha yako, hapo ndio wanaingia kugonga pa. So kuwa mwangalifu katika jina la Yesu. Na mikono yake imekuwa dhaifu. Wakati wewe ni mdhaifu, hii udhaifu tunaweza tukaitaja kwa namna nyingi. When you're weak, wakati wewe ni mdhaifu financially, chunga sana, chunga sana, shetani atakuvamia hiyo wakati. Wakati wewe ni weak financially, kuwa mwangalifu sana, kuwa mwangalifu, maana hapo ndio unaweza ukavamiwa. Kuna watu waliingia kwa dili nyingi mbaya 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 sana, hiyo ndio attack walivamiwa nayo, maana walipatikana wakati wako wadhaifu kipesa. Kuwa mwangalifu sana. Kuna watu wameingilia uwezi, walivamiwa wakati wa dhaifu, ndio watu walikuja, ndio mawazo ilimwambia siuingie kwa wizi, siuingie kwa wizi. Na wakati hiyo yeye ni mdhaifu sana kipesa, akasema sasa nitafanyaje? Huo pop akaingia ndani. When you're weak kwa area yoyote ya maisha yako, kuwa mwangalifu. Wacha nikutajie aina za weakness. Namba 1, nimesema wakati wewe ni mdhaifu kipesa, wakati wewe ni mnyonge na mdhaifu kipesa, kuwaga mwangalifu sana, maana hapo ndio utatuambiaga kazi ni kazi, kazi ni kazi. Lakini unajua wakati wewe si mdhaifu kipesa, wewe tuambia kazi ni kazi. Enda umtafutiaga mwenye anasemaga nitafutie kazi gani yoyote tu, anakuwa ako weak, anakuwa ako udhaifu mbaya. Is it possible nitafutie kazi yoyote? No, hapana, maana mimi siwezi fanya kazi yoyote. Kuna kazi zenye huwezi fanya, lakini ukisikia mtu amefika level yoyo, bora ni kazi, ujue huyu mtu ni dhaifu, ni dhaifu. Na wakati huo wa udhaifu, nataka nikuhakikishie kama ameokoka, kazi zitapatikana ni za attack. Hapo ndio utasikia kazi ya bar inapatikana na wanalipa 20,000. Kazi itapatikana ni kusupply sigara. Kazi yenye itapatikana ni kuuza kwa bar. Kazi itapatikana ni wine and spirit. Hizo kazi mbovu mbovu, lakini pesa mzuri. Na sasa wewe ndio uko na udhaifu wa hiyo pesa, hapo ndio unachanganyikiwa. Haleluya, Bwana asifiwe. Udhaifu mwingine unaitwa udhaifu wa hasira. Wakati uko na hasira, ujue wewe ni dhaifu. Kuwa mwangalifu sana wakati uko na hasira, maana shetani anajua wakati wa hasira ndio nitamuvamia. Kuna watu wakati wa hasira ndio walioatakiwa na spirit ya kuua. Sasa hiyo ndio shetani alimvamia, akamwambia, haya, tumekutafuta sana uwe bwana, tumetafuta sana uwe. Wanakuja wanangojea umekasirishwa na mtu. Hizo hasira ndio ile monitoring spirit inasema tumepata nafasi sasa, ndio inakuvamia, ua, piga gonga gonga proper, inakuvamia sasa. Wakati uko na hasira, kuaga mwangalifu sana, maana Ahithofeli alisema nitamshambulia wakati ni dhaifu, lakini wakati yako strong, no, sitajaribu. Wakati unakuaga sober, nataka nikuambie attacks hazikuagi kwa maisha yako. Kwa kifupi, watawezaje kuiba kwa ile nyumba wakati mlinzi ni mdhaifu kwa usingizi? Wanakaa hapo muda, wanamwangalia, wanaona huyu mtu akifikaga saa 5 anaanza kulala, ikifika saa 5 anaanza kulala, ikifika wanamonitor, wanamonitor mpaka anajua ikifika saa 5 jamaa analala. So kulala ni udhaifu, kuna pia na nafasi ya kule kuvamiwa. Lakini wanaangalia hii nyumba, wanasema hiki kiwatchman kwa hii nyumba kinakuwaga sober, hakilalagi, kinazunguka zunguka tu. Hawezi iba mahali watchman ako alert. Lakini mahali wanaona hiki kinalalaga masaa fulani, masaa fulani, wanapeana nafasi. Wapendwa, na kuomba kwa jina la Yesu. Kuna watu wengi wameingia kwa shida, ukiwauliza watasema ni hasira. Umewahi sikia kitu kama hiyo? Wanasema nini? Ilikuwa ni hasira. Maana hawakuelewa wakati wa hasira ndio adui hufanya nini? Ndio adui hukushambulia. Mdunge kisu, dunge kisu, kwani kuna nini? Mdunge kisu.
Mgonge, mumwagie maji moto. Hizo zote zinakuaga attacks. Na unajua wakati we ni dhaifu, hauna nguvu, ni rahisi kukubaliana nazo. Sasa nitakuomba wakati wa hasira, maana utakuwa na hasira. Wangapi wanakuaga na hasira? Oh, hata mimi nakuaga na hasira. Hauwezi kuwa mwanadamu bila hasira. It's part of life. It's part of life. Na ukiona unakasirika, ujue wewe ni mwanadamu. Ukiona ukasirika, wewe si mwanadamu, uko na shida. Ukiona ukasirike, ujue wewe si mwanadamu kamili. Hasira ni mojawapo ya vitu inatukamilisha kukua wanadamu. Sasa zile unasikia umekasirika, unajua oh, na kumbe mimi ni nani? Sasa wakati wa hasira, achilia akili yako ifanye kazi na isikilize hasira zako. Wakati wa hasira, the best thing unaweza ukafanya ni ku allow your mind ikuwe active, because your mind ndio itakusaidia kucontrol na kukataa vitu vingine. Lakini wakati uko na hasira na mawazo yako iko mbali, nataka nikuambie utavamiwa. Nasema wakati wa hasira kuwa mwangalifu sana, maana huo ndio wakati ambao adui atakuvamia. Kuna kuwaga na uvamizi mingi. Bwana Yesu asifiwe. Tuongee wakati mwingine, wakati wa uchungu, pain. Sema pain. Wangapi wanakuwaga na pain? Unakuwaga na pain? Be very careful wakati wa pain. Wakati mtu amekupitishia machungu, wakati umekuwa na machungu, be very careful because ujue wakati wa pain you are weak. Ujue pain inakufanya unakuwa weak. Na Ahithofeli alisema iko hizi nyakati ndio nitamvamia. So nikipata huyu jamaa yuko dhaifu, siwezi mvamia. Mchana siwezi mvamia, maana sitamweza. So kuna maroho hujua wakati wa kukuvamia. Sijui kama unajua hivyo. Wewe uvamiwi ovyo ovyo. Kuna maroho zinajuaga wakati wa kufanya nini? Wa kukuvamia, na zinajuaga wakati wewe ni dhaifu ndio tutamvamia. Wakati wa machungu, chunga hizi vitu. Chunga sana vile utaongea, chunga sana vile utafanya, na uchunge sana, maana huo ndio wakati wa kuvamiwa. Vitu vitatu. Wakati wa kupitia machungu, unaweza pitishwa machungu na watu, unaweza pitishwa machungu na biashara yako. Kuna vitu vingi vinakupitishaka machungu, wewe unajua, mme wako, mke wako, watoto wako. Wakati hizo chunga sana vile utaongea, chunga sana vile utafanya, na ukuwe mwangalifu, maana huo ni wakati mzuri wa kuvamiwa. Wangapi wanajua mama Jabezi? Wangapi wanajua mama Jabezi? Si tunamjua. Baada hatutajui mama yake, baadaye tunakuja tunatajiwa Jabezi. Alafu tunaambiwa kijana anaanza kufanya nini? Anaanza kulia na kulalamika. Anakimbia kufanya maombi mbele za Mungu kwa sababu mama yake wakati wa uchungu alipatia mtoto jina. Out of pain. Alisimama kwa msingi wa machungu akampea jina. Hiyo ilikuwa mbaya. Na kuna watu wengi huwa mna make decisions wakati wa pain. Sasa unapata ya kwamba it's not your mind ina make decision, it's your pain. Sijui kama unajuaga wakati ni hasira yako ndio inafanya vitu. Sijui kama unajuaga wakati ni hiyo uchungu inaongea, si wewe unaongea. Na ndio umewahi elewa kwa nini kotini kesi huwa zinahairishwa sana. Umewahi gundua ni kwa nini? Umewahi kaa chini ukaelewa ni kwa nini kesi inaweza hairishwa? Unasema sasa baada ya miezi 3 ndio mtakuja. Mkikuja siku hiyo mnasikia sijui jaji yuko. Mkikuja siku hiyo mnaambiwa tena baada ya miezi 3 ndio mtakuja. Unapata kesi, unasikia mtu anasema hii kesi yetu imeenda miaka 3, miaka 10, miaka ngapi? Unajua ni kwa nini? Tuchukue mfano. Kwa hiyo jamii, kijana alikosana na dada yake, akamdunga kisu akamua, akamdunga kisu akamua. Twende kotini saa hiyo hiyo. Unataka kuniambia ndugu zake walio hai watasemaje? Ujamaa huu awe. Ama tuseme, wacha tuseme ndugu neiba.
Alipiga, aliua kwa neiba mwingine, si ndio? Wakaenda wakamshtaki. Walipopeleka hiyo kesi, kukawa sasa amechukua lawyer, amechukua lawyer. Sasa ni kukimbishana. Jaji anasema baada ya miezi 3, baada ya miezi ngapi, baada ya miezi ngapi, hata pengine ni bibi na bwana. Unafikiria saa hiyo, wacha nichukue mfano ya bibi na mke na mume, ndio nzuri, wacha nitumie. Huyu mwanaume amepiga hii bibi vibaya sana, amempiga, amemuumiza, sawa sawa. Kisha baadaye mke akachukua P3 akaenda akafanya nini? Kamshtaki, wakaingia kwa kesi. Unataka kuniambia amempiga leo, amemuumiza vibaya, kesho akiapia kwa koti, bibi akiulizwa tumuue ama tumfunge milele, wewe unafikiria bibi atajibu aje? Wewe unafikiria bibi atajibu aje? Anasema ua, auawe, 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 sitaki kumuona, sitaki kumuona, auawe. Sasa unajua jaji anafanyaga aje? Anajuaga hiyo ni nini naongea? HASIRA na UCHUNGU. Hiyo kesi inasemekana baada ya miezi 3, baada ya miezi 5, baada ya miezi 6. Hii kuahirishwa kwa kesi ni coolant. Gari kuna kitu inatumiaga kwa generator inaitwa nini? Coolant. Inamwagia ile pain, ina cool. Inamwagia ile HASIRA, ina cool. Hearing inakuwa ni after 1 year. Ule mwanamke ameishi peke yake na watoto, amehangaika, ameteseka, ameona vile kuko siku nzuri. Ile UCHUNGU imefanya nini? Imeisha, mambo imeisha. Nainua mkono juu, anasema jaji, nimemsamehe mume wangu. Nimemsamehe mume wangu. Eh? Nimesamehe? Nimesamehe mume wangu. Haujaona kwa Citizen TV mtu anaenda anasamehe mtu baada ya miaka mingi na mtu alimkata mkono. Nasema nimemsamehe. Kwa nini namsamehe? Sasa ni mume wangu, nitafanyaje? Ni huyo tu ndio Mungu alinipatia. Enda umwambie tumfanyaje wakati alikatwa mkono na bado iko na UCHUNGU. Nasema huyo auawe, akanyagwe na gari, akufe auawe. Kwa sababu itakuwa ni yeye anaongea, itakuwa ni pain na HASIRA inaongea. Sasa hata serikali inajuaga inakupea time ya kukuli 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 kukuli. Inafika mahali ndio unasikia kesi nyingi wanasema wacha twende tusuluhishe nyumbani. Wacha twende tusuluhishe nyumbani. Ni kwa nini? Sasa ile HASIRA imeisha, UCHUNGU umefanya nini? Umeisha. Sasa akili imefanya nini? Inafanya maamuzi kwa kureason. Nafikiri sasa umenielewa. Sasa ukiwa na kesi ukiona ikiahirishwa sana usikuwe na wasiwasi. Inakuwaga hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Zamani kesi za ndoa za talaka zilikuwa kwanza unapeana separation kwanza. Was it for 2 years? Haungeenda useme mimi nataka kuachana na mume wangu na uachiliwe mara moja. Hapana, watajua kuna kitu inakusumbua ambao sahi haumtaki. So ulikuwa unapewa for separation for 2 years. Msikae pamoja, kila mtu akae kivyake. Then after 2 years mnaambiwa mrudi. Wengi walirudi wakasema, hiyo maneno yako hakuna, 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 mimi siwezi talaka mume wangu, sitaki. Wanarudiana. Maana 2 years nini imefanyika? Pain, HASIRA imeenda chini. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Ninakuombea ukumbuke, usifanye maamuzi wakati wa machungu. Wakati umeumizwa usifanye maamuzi. Wakati umeumizwa usichukue hatua. Take time. Take time. Chukua muda. Machungu yaishe. Chukua muda, HASIRA ishe. Alafu simama sasa, ongea mawazo yako ikiwa sawa. Maana ni vibaya kufanya vitu wakati wewe ni dhaifu, hauwezi simamisha chochote kizuri. Mimi nikiwa mgonjwa naweza kuja hapa nikahubiri, tuseme niwe na malaria, na unajua vile malaria inakuaga. Okay, tuseme naweza hubiri, si ndio? Lakini nitahubiri vile wanahubiri. Tuseme kwa kifupi, wakati wa UDHAIFU hauwezi ukafanya vitu vizuri. Wakati wa UDHAIFU hauwezi ukajenga nyumba na ikakuwa nzuri.
Kwa hivyo ninakuomba kwa jina la Yesu, wakati mambo haya yanakupata, kuwa mwangalifu sana. Wakati mtoto yako amekukosea, amefanya kitu amekukosea, please hiyo akili yako ichukue nafasi. Maana kuna watu utapiga mtoto, si wewe umempiga, ni hasira imempiga. Na wacheni niwaambieni, ni mbaya kupiga mtoto na hasira. Ni vizuri kupiga makosa. Hasira haiwezi piga makosa. Hasira haipigi, hasira inaumiza mtoto. Niliona mtu mtoto yake aliiba 100. Chukua pasi amechoma mtoto naye kwa sababu ya shilingi 100. Wewe unafikiri alimchoma kwa sababu ya shilingi 100? Hapana, ni hasira ya 100. Hasira. Hasira ndio ile pasi. Ai, hata mtoto wangu aimbe 10,000. Nimchome na pasi. Nani atapeleka hospitali? Hospitali inaenda kutumia pesa ngapi? Si upumbavu huu. Si upumbavu huu. Haujaona mtu anachapa mtoto na hasira, anamchapa vibaya, anamkula, anamkula. Baadaye hasira ikiisha, anaanza kujirudia, anabeba, anapeleka hospitali. Yeye mwenyewe tu. Baby utapona. Baby utapona. See, we can avoid hizo vitu. See, you can avoid. Maana wazazi wa sahi na hii uchumi na maisha vile yanatupeleka, acha niwaambie kasira kanapandaga haraka. Kama wewe ni mzazi kwa hapo unanielewa. Saa hii vile kuko kasira kanaenda juu tu na kitu kidogo na mtoto. Ni ukweli ama ni uongo? Nataka ukae ukijua hivyo so that you can control yourself. Because hawa watoto ndio unapata watoto siku hizi wanakuwaga na stress. Enzi zetu tukiwa wadogo kitu inaitwa stress haku. Lakini hawa watoto wadogo siku hizi nakaa hivi katoto kako kama miaka 8 unakaa hivi nakaangalia kako na stress, kanasumbuka. Kanasumbuka, naweza nini baadhi yake vile mama ananiongelesha vibaya ndio inanisumbua. Kwetu hakuna vitu kama hiyo ilikuwako enzi zetu. Ni kwa sababu maisha imekuwa ngumu sana, na unapata ya kwamba vitu mingi unafanya havi breakthrough. Sasa unakuwa uko na vitu mingi kwa mawazo hazijaenda through. So kitu kidogo tu ina trigger nini? Hasira tap. Kuwa mwangalifu sana. Hata neno umeangusha glass, kumbuka, kumbuka, kumbuka Simiyu vile amesema. Kumbuka, usiachilie maneno zenye unataka kuachilia. Na usitake kumpiga vibaya. Unampiga zaidi ya kumpeleka hospitali, utumie pesa mingi kushinda kununua hiyo glass. Wakati wa hasira na wakati wa uchungu, kuwa mwangalifu sana, maana hizo nyakati adui anajua kuvamia sana. Wakati huo ndio utavamiwa ufanye kitendo kibaya. Simama juu kwa miguu yako. Wewe unafikiria kufungia mke wako, watoto wako na mpaka wewe mwenyewe kwa nyumba na uwashe moto. Wewe unafikiria hiyo ni akili inafanya hiyo kazi? Hiyo ni akili inafanya hiyo kazi? Hiyo si akili. Hiyo si akili. Siku zote kuwa na options. Bwana asifiwe sana. Amenikosea, ameniwekea uchungu yote. Nifanye gani? Nifanye gani? Nitoke niende? Ama niwafukuze watoke? Lakini siwachomi, siwaui, sifanye. Ni vizuri kuage na mawazo, reason. Sasa nifanyaje vile nimekosewa hivi? But nitaomba, jipeage nafasi ya uchungu na hasira iende. Na nimeongea hivyo nikikuonyesha pia kwamba kuna udhaifu wa aina nyingi. Kuna udhaifu wa aina nyingi. Wakati uko kwa hiyo hali, kuwa mwangalifu sana. Kuwa mwangalifu sana. Kuwa mwangalifu sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Usije ukafanya kitendo kibaya, usije ukaongea vibaya, na pia unakuwa mwangalifu, maana saa hiyo unaweza ukavamiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika jina la Yesu Kristo, inua mikono yako kwa dakika moja, mwambie Roho Mtakatifu, wewe ni mkumbushaji, unikumbushe kimawazo katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Utukuzwe Baba wa mbinguni, utukuzwe Mungu wa baraka, utukuzwe mfalme wa ajabu, utukuzwe Mungu mwenye nguvu, utukuzwe mweza wa vyote, utukuzwe Bwana wa majeshi. Katika jina la Yesu Kristo tunakutukuza wewe ni Bwana, tunakutukuza wewe ni mfalme.
Tunasema asante kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini, sema amen. Wacha nitaje hizi pia. Wakati uko na furaha sana, pia wakati uko na furaha sana, unapaswa ujue pia hiyo ni udhaifu. Kuna watu waliongea wakaahidi sana wakati wa furaha, na ulisema vitu zenye hata huwezi fanya. Chunga sana. Na ingine pia, wakati we umekuwa na fear, wacha nikupee tu mfano. Unakumbuka wakati Gachagua alikuwa anakuwa impeached, bibi yake alilia, na kuna kitu tu Gachagua alisema. Mimi najua ni fear ilikuwa inaongea kwa yeye, akisema, "Tafadhali usiue watoto yangu." Unakumbuka? Unakumbuka? Baada ya kupelekwa hospitali, ka press kenye walifanya hapo nje, "Tafadhali usiue." Ni Gachagua alikuwa anaongea. Enda usikie Gachagua wa saa hii. Enda usikie Gachagua saa hii akiongea. Alafu enda usikie Gachagua wa saa hiyo. Utaona ni mgani anaongea saa hii. Ati usiue jamii yangu, usiue watoto yangu, usiniulie. Hata mpaka bibi yake. That was fear. Saa hii? Saa hii Gachagua anatoboa kutoboa, anaongea kuongea, maana sasa si uoga inaongea. Pia wakati umeingiwa na nini? Na uoga, kuwa mwangalifu, maana uoga itaongea tofauti sana. Ni ukweli? Ni ukweli? Amen. Si Mungu akubariki basi. Situonane nawe tena kesho, mtazamaji wangu, katika jina la Yesu. Hakikisha umeshare video hii ili ukaweze kuwa baraka kwa wengine katika jina la Yesu. Amen. Amen. Iko mtu amejifunza?